Tumeelewana watu wa Nairobi? Rigathi Gachagua ameshukuru nyinyi sana. Wakati tulikuwa pale airport, ametumiwa askari zaidi ya 200 wakuja wamshike. Nyinyi wa Gachagua na ndio mmesaidia Rigathi Gachagua akafika mpaka nyumbani. Mimi nataka niwaulize, mtaendelea kulinda Rigathi Gachagua? Mtaendelea kulinda Rigathi Gachagua? Mtaendelea kulinda Rigathi Gachagua? Wacha nione watu waseme atamlinda, watamlinda, watamlinda. Mwisho, we just want to tell you, William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe. We want to tell you, no amount of intimidation, no amount of police tear gas, no amount of goons will stop you from becoming a one-term president. Aende asiende? Sasa sisi tunataka kufikisha hapo. Hapa iko aspirants wengi wakiongozwa na kijana anaitwa Kiragu, anaomba kiti ya MCA pale Dandora. Huyu anaitwa Temwa.
Sisi ni majangili. Hii ni aibu kubwa, na mimi nataka kutoa onyo kali kwa gavana wa Nairobi. Wewe Gavana Sakaja, hii tabia ni tabia ya watoto, na tunakuambia tafadhali, upende usipende, utakwenda nyumbani. Upende usipende, utakwenda nyumbani. Kasongo apende asipende, utakwenda nyumbani. Nawaambia tafadhali, tuko na katiba Kenya, na kama mnataka nchi ya Kenya iwe jungle, tutaenda jungle. Kama hamtaki tufuate sheria, basi wote, hakuna mtu wa kufuata sheria. Kama Kenya ina sheria, ni sheria ya watu wote, lakini kama Kenya ni Banana Republic, hata sisi tutaenda Banana Republic. Na nimesema kama mnataka peace, tutakuwa na peace. Kama hamtaki amani, hata sisi hatutaweka amani, lakini hatutanunua uoga. Wa Nairobi, mtanunua uoga? Mtanunua uoga?
Harambee! Harambee! Karibu Riggy G. Walisema watakushika, lakini yako wapi? Si yako na sisi. Wewe Sakaja, tumeona kazi yako. Wewe Sakaja, kazi yako ni ya kuleta watu, patia watu wa Nairobi maji, lakini wewe ni kuturushia mawe. Kazi yake tumeiona, na hata yeye ajue kama vile Ruto ni one term, hata yeye ni one term, si ndio? Hii Nairobi ni yetu sote, hakuna mtu anaenda mahali, hatutishatishwi na hatutoki huku. Kwa hivyo wale hayuko tayari kwa siasa safi, wakuwe tayari kwa siasa chafu. Asante. Harambee! Harambee!
Mheshimiwa Methu ako na ujumbe. Hawa jamaa walidhania wana akili mingi sana. Murkomen ametuma watu wakuje watupige kule, lakini sisi tumesema hakuna hii expressway sisi ndio tunalipianga bwana. Hapa ni nyumbani. Haya basi. Haya, Mheshimiwa.
Wali wawe alikula pesa za wananchi, wakaanza kupigana na wabunge. Sasa tunataka kumfukuza. Alisema atakushika airport, tukakuja tushike sisi. Harambee! Ruto must!
Haya, wapi candidates wa Nairobi? Gavana.
Watu ni wafisadi, lakini yeye ni mfisadi kabisa. Anasema watu ni wezi na yeye ni mwizi kabisa. Niwaambie ya kwamba ni one term ama vipi? Harambee! Harambee! Aende asiende? Asanteni.
Haya, tupatie Mama Damaris pia tusalamie kutoka kule Kiambaa.
Vijana huko mbele wanaharibu, wao ndio wanaleta shida. Huko. Vijana huko mbele wanaharibu, kama uko wakienda hivi. Wala kwa mbele. Tupa mawe, tupa mawe chini. Mbele kukaje? Wewe unaona mbele.
Hapa ilikuwa imefungwa. Hapa ilikuwa imefungwa.
Haya, isitoke.
Mawe ya nini wewe? Mawe ya nini? Mawe ya nini? Ya nini? Ya nini mawe?
Hawa wajinga sasa watakuja ama guni. Wanaweza pigana na watu.
Hawawezi. Mkono fulani mafala, sio ni sababu shughuli yao dau dau. Na wakaongezea zao juu.
Wewe uko na yako.
Huyo jamaa ako na wapi?
Bado hajafika, ndio hajafika kwa my estate.
Huyo jamaa kwa serikali.